Kocha wa Yanga Cedric Kaze amefanya kazi kubwa katika safu ya ushambuliaji na sasa anavuna kile alichokuwa akikitamani muda wote. Yanga imekuwa na ushindi mwembamba katika michezo mingi ya ligi kuu msimu huu, kwani mara ya mwisho kwa Yanga kufunga mabao mengi ilikuwa ni dhidi ya Coastal Union ambapo ilikuwa ni Oktoba 3. Bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari mshakuwa na sisi. Ni kwamba lakini licha ya ushindi huo, suala la kutotumia nafasi kwa washambuliaji wake lilikuwa moja ya jambo lilokuwa likimuumiza kichwa zaidi kocha huyo raia wa Burundi. Mchezo wa juzi dhidi ya Mwadui FC uliofanyika uliochezeka pale kwenye uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga ulikuwa na majibu tosha kwa kocha huyo kuwa anaweza kubadili aina ya uchezaji ya baadhi ya wachezaji wake. Yakub Sogne, mshambuliaji ambaye baada ya mchezo miwili alikuwa mmoja kati ya wageni walionekana kutokuwa na muda mrefu Jangwani kabla ya kuonyeshwa mlango wa kutokea. Alianza kwa kufunga bao moja kati ya matatu dhidi ya Coastal Union kabla ya kuonyesha kitu kingine alichonacho uwanjani kwa kufanikiwa kumpa Deus Kaseke pasi tatu za mwisho. Uwezo mkubwa alionyesha katika mchezo wa juzi mkoani Shinyanga dhidi ya Mwadui unamfanya kocha Kaze kujua nini anachotakiwa kufanya katika michezo ijayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kaze ameamua kumtumia Kaseke kama namba 10 akicheza nyuma ya Michael Sarpong katika ushambuliaji, jambo ambalo linaipa faida zaidi Yanga wakati wa ukabaji kwa kuongeza watu. Kucheza kwa Kaseke katika nafasi hiyo kunamfanya Yakub kucheza katika upande wa kushoto huku Tuisila Kisinda akitokea kulia na kufanya Yanga kuwa na kasi zaidi wanaposhambulia. Lakini hadi sasa Kaseke ana mabao matatu katika ligi kuu ambayo yote amepewa pasi na Yakub ambaye pia sana ana mabao matatu. Akizungumza na Talent Online TV namna ambavyo anafanikiwa zaidi kwa uwepo wa Yakub akiwa anatokea pembeni, Kaseke alisema nyota huyo raia wa Burkina Faso ni kama anayejua vizuri mikimbio yake. Anasema nadhani nimetokea kuelewana zaidi na Yakub kutokana na uchezaji wetu. Kwa sasa najua akiwa na mpira natakiwa nikae wapi, alisema Kaseke. Lakini kocha Kaze kwa upande wake anaamini kuwa kucheza pembeni kwa Yakubu kunasaidia zaidi, kwani ana uwezo wa kushambulia na kushuka kwa ajili ya kusaidia. Moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yakiniumiza kichwa ni katika ufungaji, alisema Kaze. Kaze huyo kwambia moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza ni jinsi gani Yakub angeweza kufanya mambo. Hai bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msho subscribe, lakini kama bado basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Sina la ziada, naomba nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Niseme pia kwa heri.